Church Bukembe along Bungoma Eldoret Highway. We are excited this year 2023 for what the Lord has done, that He has given us an opportunity again to see this year, and we welcome all our viewers wherever you are. Welcome for this program this Sunday, being our second Sunday in the year 2023. We are expecting great things from the Lord as He has given us a word for this year. That is in Genesis 26:18, that it is a year of redigging and repossessing our territories. And I want to assure you that our God is faithful. As you redig and repossess what belongs to you, you will get it. Because any good thing does not come on a silver platter. If you read that scripture, the Bible says Isaac was redigging the wells of his father. It means his father Abraham had dug those wells before, and there was fresh water. But because of the Philistines who possessed those people who oppose the blessings of God, the Bible says the first well, when they tried to redig, the Philistines covered it. The second well, they quarreled over it. They strived over it. The third well, they quarreled over it. The fourth well, they even quarreled over it. But the last one, the last well, they didn't quarrel. It means they gave up on quarreling over the wells. And the enemies, who are the Philistines, had to come to Isaac to ask him to have peace, to release them in peace. I want to declare that as you continue seeking God, seeking the face of God, being committed in prayer, that your enemies will give up like the ones in that scripture, and you will possess what belongs to you. I want to bring you a man of God who is anointed, who is our reverend. He's a blessing to us, and I know as you listen from him, God is going to change your life. I take this opportunity to welcome Reverend Caleb Owino Makochar to bring us the Word of God. And I want to believe that this word, as the Word of God says in Luke 4, that man will not live by bread alone, but by every word. And the Bible is the Word of God. Jesus is the Word himself. Every time you listen to the Word of God, your life never remains the same. Let us bow down and pray for the Word. Father, we thank you for our viewers, wherever they are watching us from. We thank you for the members who are seated here, who are eager to listen to your word. The Bible says that the word of God is life and spirit. Thank you because through this word, many lives are being transformed. The sick are being healed. The people who are heavy laden are receiving relief. We thank you. We commit your servant before you, even as he ministers to your people. We pray for divine revelation from above, that use him as a vessel of honor. Give him words of revelation from your throne, that as he speaks to your people, let them see and be transformed from their inner hearts. We thank you and we bless you. In Jesus' name we pray. Thank you so much. God bless you. You can call us for a prayer. You can send us a thanksgiving offering.
As we listen to the word and get blessed. Karibu sana, Reverend.
Praise the Lord. Praise the Lord. I want to welcome you in this year, our service of redigging and repossessing our possession. This is Deliverance Church Bukembe, the church of choice. Brothers and sisters, let us welcome all our viewers all over the world. 1, 2, let's go. Come on. Come on. Come on. Amen. Let us go in the house of God.
Jinsi Daudi alivyosema, nalifurahi waliponiambia na twende katika nyumba ya Hata sisi mwaka huu tumefurahi, tunafurahia
Even us, this year, we are happy. We rejoice because we are in the house of the Lord.
sababu tuko katika nyumba ya Bwana. Haleluya, amen.
Someone say amen. Turn to someone, give a hand and tell him, welcome in the house of the Lord.
Welcome in the house of the Lord.
Tell him, Happy New Year.
Happy New Year.
Come on, let's worship the Lord.
Hallelujah.
Amen. I want you to look at our focus verse
Nataka utazamie fungu letu
in Genesis 8, 26:18. Remember,
Mwanzo 26:18.
we are going to pull down this 2022 prophetic word.
Tunaenda kushikilia neno la kinabii la mwaka huu.
We are going to pull that one down.
Tunaenda kuacha ya mwaka jana.
We have a new word for the year.
Tuko na neno mpya kwa ajili ya mwaka.
The word is 2023 is the year of redigging and repossessing our territories.
Neno ni mwaka 2023 ni mwaka ya kulima na kurejesha mipaka yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Bible says, let's read together. And Isaac, 3 to 1. Praise the name of the Lord.
Amen.
As you continue to read, you discover to redeem those words,
Unapoendelea kusoma utatambua kulima,
kuchimba those wells,
kuchimba hizo visima haikuwa rahisi.
it was not very easy. Someone say amen.
Amen.
So this year, it is going to be also a battle.
Mwaka huu inaenda kuwa vita.
Hallelujah.
Haleluya.
Because the territories you want
Kwa sababu mipaka unayotaka
have been occupied by some people.
imeweza kutawaliwa na watu.
Hallelujah.
Haleluya.
I don't know where Isaac went.
Sijui Isaka alienda wapi.
I don't know where Isaac went.
Sijui Isaka alienda wapi.
And left the wells.
Na akawacha visima.
And those wells were covered by the Philistines.
Na hivyo visima ikafunikwa na Wafilisti.
I don't know where you went.
Sijui alienda wapi.
That is why you have lost your ministry.
Amen. Are we together? He remembered that his father had wells.
Alikumbuka ya kwamba baba yake alikuwa na visima,
Eh? And he said, I will go back.
na akasema nitarudi pale.
But when he went there, he found some people has already occupied
Lakini alipoenda kule alikuta watu walikuwa wameteka yale visima na wakafunika.
the wells and covered them. Praise the Lord.
Amen.
So he started to work on the wells.
Akaanza kufanya kazi kwenye visima.
You must discover that there was a well of prayer in your life.
Lazima utambue kulikuwa na kisima cha maombi katika maisha yako.
The well of giving was in your life.
Kisima cha kutoa kilikuwa kwa maisha yako,
But the enemy has covered them because you went to sleep.
lakini adui amefunika kwa sababu ulienda ukalala.
Arise, church.
Inuka kanisa, tazama visima, acha tuchimbe tena.
Look at the wells. Let us dig them. Somebody say amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
So I want to say this morning, we are going to dig the wells.
Nataka niseme hivi asubuhi, tunaenda kuchimba visima, tunaenda kutafuta visima, tunaenda kuzidisha
We are going to identify the wells. We are going to multiply. Oh, what he had done, all of them.
yale ambayo tumechimba yote.
And there were three.
Na kulikuwa na tatu, inamaanisha kuna vitu vitatu maishani mwako.
That means there are three things in your life. When you do them this year, they will provoke a blessing.
Ukifanya mwaka huu itachochea baraka.
Hey, there are three things in your life.
Haleluya. Kuna vitu vitatu katika maisha yako,
Because we are now looking at the prophetic word.
kwa sababu tunaangalia neno la kiunabii.
We have seen the wells.
Tumeona matendo, tumeona mababa, tumeona tatu.
We have seen fathers. We have seen three. A prophetic word must be interrogated spiritually.
Neno la kiunabii lazima iangaliwe kiroho.
Eh? Three is coming out. Three wells.
Visima vitatu, visima viko pale.
Wells are there. Hey, but they don't belong to Isaac.
Haleluya. Lakini sio ya Isaka, ni ya baba yake.
They belong to his father. So you must have a connection with the father.
Lazima uwe na muunganiko na baba.
Understand fatherhood.
Lazima uelewe ubaba.
God is our father.
Mungu ni baba yetu.
I have my spiritual fathers.
Niko na baba yetu wa kiroho, pia nina baba wa kuzaa katika boma langu, katika boma letu nilitambua kulikuwa na kisima ya watu ambao walikuwa na maeneo ya kuuza nyama.
I have my biological fathers. In my home, in our home, I discovered there was a well of people owning butcheries. Hey. My mother told me that when she got married, my father gave 24 cows.
Baba yake alimwambia ya kwamba mama yake alimwambia alipoolewa baba yake alikuwa na ng'ombe 24.
Na akasema ni babu yangu alizifungua. Alisema alikuwa na kwa boma, kila boma alikuwa na ng'ombe zaidi ya 200 kwa kila boma, na alikuwa na boma 5. Kwa hivyo ungeolewa pale kwake kijana, na alikuwa na vijana 14, na kila mtu alikuwa anawapatia 25. Akaniambia kulikuwa na ng'ombe na mabucha. Sasa juzi nimekuja kuangalia ng'ombe haifiki 15, boma zote 5. Kisima yetu ya utajiri wa ng'ombe ulifunikwa. Kitu ambacho wamechimbua ni visima vya ulevi. Wamefunika visima vya butchery. Wakafungua visima vya polygamy. Wakafungua visima, kuna visima ya mababu hatuwezi kuchimba. Yalizibwa na tumeruhusu Wafilisti wakalie hiyo visima. Na sisi tutachimbua yale yalikuwa mazuri. I will interrogate the one later.
Angalia neno baadaye.
But I want to tell you, three spirits are being seen here.
Nataka nikwambie maroho tatu yanaonekana hapa.
Esek, I don't know, they fought, akaita Gerar, Esek, akaita ingine. Angalia, akaita ingine, Sitna. So there are three spirits. The first spirit you deal with this year,
Kuna maroho tatu. Roho ya kwanza ambayo tutapambana nayo mwaka huu.
last year tulikuwa tunadeal na all night long, profitless, na tulifanya. Na kuna watu wameona matunda, wameingia kwa manyumba yao, wameingia kwa maduka zao, wamemiliki mashamba yao, wamejenga manyumba yao.
Amen. Amen. Hallelujah.
Kwa hivyo hiyo neno bado Matunda. Hautafanya job ati mshahara inakuliwa inaenda Nairobi, ati account imefungwa, inafunguliwa kwa jina la Yesu. Hii mwaka, this year, we will deal with these spirits.
Mwaka huu tutakabiliana na roho hizi.
One, the spirit of argument, strife.
Ya kwanza, roho ya kupingana na kubishana.
Strife.
Kubishana.
There is always strife.
Kila wakati kuna kubishana.
Ukitaka kulima shamba, there is strife. Ukitaka kufungua duka, there's a lot of strife. Yaani there is strife in your life.
Kuna kubishana.
Hata ule ndugu amekupropose, there's a lot of strife around him.
Kutokubaliana.
Strife.
Kubishana.
It is an argumentative force.
Ni ile hali ya kutokubaliana.
Eh? There is a lot of strife. You find that even where you work, there's a lot of strife.
Hata mahali unafanya kazi kuna kulumbana.
Eh? Where you live, strife inatokea tu from nowhere.
Mahali unaishi.
Mtu tu amesogeza mpaka yako na mnagombana, amekufikisha kwa chief, amekufikisha kwa mkasa, amekufikia huko, unasikia unaitwa mbele ya Ministry.
Out
Out in the name of Jesus.
in the name of Jesus.
Unaangalia kwa ushirika, there is a lot of strife. Watu badala wahubiri, there is a lot of maingano. Ha? Yaani hata tu kuamka asubuhi ukuja kanisani na mume wako, mnapingana nusu saa. Ndio wewe uende upike chai. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unapingana na yeye akisema usiende nyumbani, nende wapi? Nende wapi? Nende wapi? Badala ya kuchukua tu kifunguo sema acha niende nyumbani. Mzee amesema. Sema niende wapi? Hiyo nyumba siingii. Hiyo nyumba siingii. Siingii. Na unajua mtu akitaka mtu aseme anabadilisha mdomo. Ukitaka kujua mtu ana strive unaangalia mouth yake. Ukiona mtu anaongea hivyo, ujue ako na strive sana. Hata mdomo yake anabadilisha. Bwana asifiwe sana. Sura yake inakaa strive strife. Hata tu mko na kaidia kazuri mmeanza kwa ushirika. Sema wacha tufanye hivi kwa hiyo ushirika yetu, tuwe na love offering ili tusistruggle kwa mambo ya pesa. Na wewe utakuwa guest house. Umeona hapo? Umeona hapo? Umeona hapo? Umeona hapo? Haitakuwa kwa ushirika yenu. Haitakuwa kwa ushirika yenu. Hiyo roho muikatae. Hiyo roho muikatae. Tunaikataa. Hata Kenya, serikali yetu haitakuwa ya malumbano tena. We refuse the spirit of strife.
Nakataa roho ya malumbano. Amen.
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 Strife is not my portion.
Malumbano sio sehemu yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Kuna external and internal strifes.
Kuna malumbano ya ndani na ya nje.
Yeah. Internal ni zako, caused by you.
Imesababishwa na wewe.
You strive a lot.
Unalumbana mwenyewe.
Hata ukitaka kutoa fungu la kumi, there is a lot of strife. Nikutoe ama nilipe rent? Nikutoe. You really argue with the economy.
Unapingana sana na uchumi.
Amen.
Amen.
Strife makes you miss many meetings.
Malumbano inafanya ukose mikutano mingi.
Ukiona unakosa kosa mikutano ni strife. Usema hauna pesa ni strife. Maana kama ingekuwa ni kwenda Lumakanda kutembelea kazini yako mliyesoma naye mkatahiri na yeye, ungeenda. It is just strife.
Ni malumbano.
This year, we must deal with strife.
Mwaka huu lazima tupambane na malumbano.
Are you ready?
Je, uko tayari?
Can we give a prayer point again?
Acha tu.
Someone say, my Father, my God, I refuse the spirit of strife.
I refuse the spirit of strife.
Amen.
Amen.
Ninyi wawili msimame, mmenibariki sana. Kwani mmekaa pamoja ninyi wawili. Wanao wanandoa wamenibariki leo, wamekaa pamoja. Na nataka kuwatumia kama sehemu ya kuvunja strife. Wanandoa mwaka huu, hata nyinyi wawili. Hawa hii pande hii kuna anointing ya kukaa pamoja. Na kwa sababu ya hiyo natangazia wanandoa, mtaanza kutembea pamoja na Ukitufuata kwa kipindi hichi cha wiki hii, asante kwa kuvuka mwaka. Bwana amekuwa mwema kwetu, na mwaka huu tuna mambo makubwa Bwana angependa kutenda kwa ajili yako na yangu. Wiki hii nataka kushukuru Mungu kwa sababu mwaka huu Mungu ametupatia neno kutoka kitabu cha Mwanzo 26 mstari wa 18. Inaongea habari za Isaka alipoanza kuchimba visima vya baba yake. Na mwaka huu tumeonelea kwamba turudi tukayachimbe zile visima mitume na manabii walichimba, Mungu akawatumia. Tuchimbe zile visima za baba zetu za kiroho, manabii wa Mungu, watumishi wa Mungu wa kanisa la kwanza, kina Paulo, kina Yohana, ambaye iliwasababisha kusafiri na kuhubiri Injili kwa muda mrefu na kwa miaka mingi, na miujiza na maajabu makubwa ikawafuata. Tunashukuru Mungu sana. We thank God for you. And from here, Deliverance Church, Bukembe, we are so grateful and we are encouraged by being part of this great mission and the Great Commission. Nataka kushukuru Mungu kwa neno la siku ya leo. Tulikuwa tunazungumza kuhusu the great catch, na nikasema kuna vitu vitatu vinaonekana hapo. Kisima ya kwanza waligombana. Nataka kutangaza kwamba mwaka huu hautakuwa na malumbano, hautakuwa na fujo kwa maisha yako na kwa kazi yako na kwa huduma yako. Kama kumekuwa na mtu kwa familia, kwa ndoa, wana magombana, malumbano, mwaka huu tunapochimba visima tunakemea roho ya malumbano na magombano. Pia tunakemea roho ya fujo, quarreling, fujo tunaikataa. Wale watenda fujo kanisani, kwa familia zetu, tunapinga hiyo roho. Hata katika taifa letu la Kenya tumekataa hiyo roho ya fujo na uharibifu wa mali. Pia tunaangalia katika hiyo sehemu Genesis 26:18, ukisoma ukiendelea, tunaona kuna sehemu walifika wakachimba, na Mungu akasema hiyo hakukuwa na vita, wakawashindania. Isaka akaita pale Rehoboth. Mungu ametupatia nafasi. Mwaka huu utaishi katika utele. Mungu atakupatia nafasi, ndoa yako itakuwa na utele, biashara yako itakuwa na utele, shamba lako litatoa mavuno ya utele. Lakini ujue, ili uchimbe visima lazima ufanye maombi. Lazima ufanye maombi, kitu cha kwanza. Maana vita vyetu sasa si vya damu na nyama. Hatutawapiga Wafilisti ama watu, hatutawapiga na rungu na mishale na panga. Vita vyetu sio vya damu na nyama. Vita vyetu ni vya kiroho. Utaomba. Kitu cha pili, utafanya mikakati ya kushinda mwaka huu. Cha tatu, wewe utahitajika ukuwe mtu ambaye unatoa dhabihu kwa ajili ya upako ambayo Mungu anakupea. Jambo la mwisho, utahitaji upokee upako wa kuweza kuvichimba visima na pia uweze kuvimiliki vile visima. Kwa hivyo nataka kukutangazia kwamba maombi, dhabihu, upako wa Mungu na mipango mikakati utakayoweka itakusaidia. Na jambo la mwisho, Mungu anahitaji ufanye kitu kinaitwa kingdom investment. Uwekeze maisha yako kwake, uwekeze rasilimali yako, uwekeze maisha yako kwa vitu vinavyofanya leta maendeleo kwa maisha yako ya kiroho. Lakini yote yale tumeongea juu yake hayatakuwa faida kwako kama hujampokea Yesu. Muujiza mkubwa kabisa ni wewe umpokee Yesu awe mwokozi wa maisha yako. Nataka uniombe na wewe unayenitazama kwenye runinga yako siku ya leo. Rudia maombi hii kama ungependa kuokoka. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, nisamehe dhambi zangu, niokoe. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na uyafute kwenye vitabu vya mauti. Asante Yesu kwa kuniponya na kuniokoa. Asante kwa kunibadilisha. Sema amen. Yote ambayo umeomba ombi hii, Ama yeyote ambaye ni mgonjwa, shika sehemu yote ambayo unasikia uchungu ninapoomba sasa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba kutoka hapa madhabahuni ya kwamba yeyote ambaye ni mgonjwa, yeyote ambaye ana shida, shida ya mgongo, shida ya magoti, shida ya kifua, shida ya macho, shida ya mgongo, ninatangaza mchana wa leo uponyaji katika jina la Yesu. Ninatangaza uponyaji katika jina la Yesu. Ninakemea shetani na kazi zake zote. Ninatangaza uponyaji, natangaza miujiza, natangaza ishara. Hata yule mzee ambaye anasikia uvimbe kwenye mguu, ana vidonda vya tumbo, ana uvimbe kwenye kifua, ana uvimbe kwenye tumbo, anahitaji operation. Ninatangaza uzima, uzima sasa katika hiyo mwili, katika jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, upate kazi, upate kazi, upate kazi, upate ndoa, upate watoto, upate familia, uolewe, ubarikiwe, usimame, ushinde katika jina la Yesu. Nimeomba na kuamini, amen. Naye natazama umekuwa mgonjwa, unaweza kujicheka. Nahisi kuna mtu amepona tumbo, nahisi mtu amepona kifua, nahisi kuna mtu amepona kichwa, nahisi kuna mtu amepona mgongo. Tupigie simu au tuandikie message kwamba mimi nimeniombea nimepona. Na kama unaweza kufika hapo utoe ushuhuda, karibu kila Jumapili saa 2 kamili Deliverance Church Bukembe, hapa hapa Bungoma County. Mungu akubariki. Tuonane juma lijalo. Asante, Happy New Year. Mungu akubariki.